Mtoto huyu akiwa anacheza na wenzake nyumbani kwao aliitwa na mtuhumiwa, kisha akamshika mkono na kumuingiza ndani kwake na kumfunga mlango kwa ndani, kisha alimbaka na baada ya kumaliza haja yake alimrudisha kwao kwa kuwa alikuwa anaishi jirani. Mtuhumiwa amewahi kufanya hivyo zaidi ya mara tatu kwa siku tofauti tofauti, na kwa mujibu wa maelezo, siku hiyo ya tarehe 2 ndio mlalamikaji ambaye ni mama yake alipata kusikia dalili za kuona kwamba mtoto wake hakuwa sawa, na baada ya kumkagua aliweza kugundua kwamba alikuwa amefanyiwa tukio hili la ubakaji, na baadaye walimpeleka kituo cha polisi, na kwenye uchunguzi wa kitaalamu ulithibitisha kutokea kwa kosa hili, na hali iliyopelekea kwamba tukapata ushirikiano mzuri kutoka kwa wananchi na kupelekea kumkamata mtuhumiwa huyu ambaye kwa sasa yuko kwenye kituo cha polisi cha wilaya ya Uyui. Saa 6 usiku askari polisi ambaye anafahamika kwa majina ya Nicholas Mnyako, huyu ni kopo wa polisi na anafanya kikosi cha usalama barabarani katika wilaya ya Uyui, alifariki dunia wakati akipatiwa matibabu kwenye hospitali ya mkoa ya rufaa ya Kitete. Ni baada ya kupata ajali akiwa anaendesha pikipiki yake ambapo aligongana na pikipiki nyingine kwenye maeneo ya kijiji cha Tumbi ambacho kiko wilaya ya Tabora. Askari huyo alipata majeraha kwenye mguu ambapo alifariki baada ya kuvuja kwa damu nyingi.